Uchawi hapo unatokana nini? Huo ni uhalisia, hata wanaongea tu ni uhalisia. Hata hao ambao wasiomtaka huyo Mangungu wanajua kabisa kuwa Mangungu nini ambacho alichokifanya. Wakati wanaenda fainali, Mangungu alikuwa yuko fresh. Kwa hiyo yani shida ya Mangungu manake kufungwa na Yanga tu. Shida ya Mangungu kupeleka timu kwa Yanga, kucheza na Yanga manake. Hiyo namuonea haki yake bwana, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Madrid saizi anapokea vipigo vya ngapi saizi na Barcelona? Kwa hiyo yule Madrid manake naye uongozi wake manake ni mbovu. Huo ni mpira.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni mzee wa kunyosha, shabiki wa Young Africans. Naenda kupiga naye story kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kunako klabu ya Simba. Mashabiki wanazozana maneno, wanarushiana baada ya kupoteza mashindano yote kwa maana ya kutokupata kombe lolote ndani ya msimu huu. Bwana, mambo vipi bwana?
Bwana, nashukuru Mungu, ndugu mtangazaji wa Mnyasa Media.
Bwana, mambo yanaenda?
Mambo fresh.
Bwana, Simba wanarushana maneno hususan kwa mwenyekiti wao bwana Murtaza Mangungu. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema aachie ngazi, aondoke, ang'atuke. Bwana, hili jambo unalionaje?
Yaani unajua mimi nawashangaa sana mashabiki ambao wanaomtupia mawe Mangungu. Mimi naona kama wanamuonea. Kwa sababu Mangungu ni mtu mmoja tu. Umeona? Kuna viongozi pale karibia 16 ni kama sikosei. Umeona? Sasa wao wanamrushia mtu mmoja ni manake. Iweje wale wengine manake? Kwa nini hawawataji? Inawezekana Mangungu pengine manake hana maamuzi ya moja kwa moja ni kwa hicho ambacho wao wanachokidai, kutokana na viongozi wako wengi. Mimi nafikiri huu ni wakati wa Simba kukaa na kuangalia wapi wameteleza, wapi wamekosea, warekebishe. Sio wakati ambao wa kunyoshana vidole. Na kama wataendelea hivi, uelewe kabisa msimu ujao tena kombe wanalikosa na wanafungwa tena, tunawafunga tena nje ndani, kama wataendelea hivi, kwa sababu haiwezekani manake wanamtaki mtu mmoja bila kujua yule unamtaki ni tatizo gani ambalo limemkuta. Alafu ukiangalia kwa upande mwingine, Simba hajafeli. Umeona? Simba kukosa vikombe ni kawaida, lakini Simba kuna hatua ambayo tayari kashaipiga. Msimu wa mwaka jana Simba alikuwa anagombea nafasi ya tatu na nafasi ya pili na Azam. Msimu huu mpaka mechi ya mwisho ndio inaenda kuamua mtu bingwa. Sasa Simba kafeli wapi? Hajafeli, ni kiasi ambacho itakiwa manake waendeleze hapo walipoishia ili kwenda mbele. Sasa wao wanaleta malumbano. Hayo malumbano yatakuja kuwa kosti.
Ah?
Malumbano yatakuja kuwa kosti kabisa.
Malumbano ya Simba yanakuja kwa kosi.
Yeah.
Kwa hiyo unashauri kwamba waweke tofauti zao pembeni.
Sasa hizi sio wakati huu, huu ni wakati ambao sasa hizi wa kurekebisha mambo. Yaani walipokosea wapi, wapi warekebishe. Sio ni wakati wa kulumbana. Wanaposema Mangungu atoke, haya pale hata wakimweka sijui nani. Kwa sababu mfumo wenyewe, mfumo wao wenyewe yani wa Simba, mfumo wao ni mbovu. Umeshaona? Ni mfumo ambao wao wanachotakiwa manake walilie namna kubadilisha ule mfumo. Kwa sababu kama ile nani yao ya mabadiliko haijakamilika na wao bado wanatumia kama tayari manake yani mabadiliko tayari yameshakamilika, ndio huo mfumo unaona nini? Yule Mangungu hana sauti. Umeona?
Kwa hiyo
Akienda kwenye vikao vya bodi yeye anakuwa mjumbe. Sasa mjumbe atafanya nini?
unamaanisha kwamba Mangungu anaonewa.
Wanamuonea, yani wanamuonea ni wazi wazi kabisa. Yani ile ni, yani ni uonevu wa wazi wazi. Kwa sababu Mangungu yeye atafanya nini? Mangungu anatoa hela. Kama labda posho za nani za nani za wachezaji hazifiki kwa
Lawama zao wanasema kwamba kwa nini walikubaliana wasipeleke timu, kwa nini wamepeleka timu? Ndicho wanachokidai.
sasa ile wanajuaje kama nikaamua yeye tu peke yake? Wanajuaje kama yeye kaamua yeye Mangungu peke yake? Labda kama manake kuna shindikizo labda alilipata. Yeye sio mtoto mdogo aseme manake tu ajiamulie yeye kama yeye yani apeleke tu timu. Wakati ni ile timu sio ya kwake yeye peke yake. Na maana walishakaa kwenye vikao wakakubaliana, bwana, kutokana na 1 2 3, kutokana na kuokoa mpira wetu wa Tanzania tupelekeni timu. Amepeleka. Sasa hilo ndio kosa. Na kufungwa na Yanga sio Simba anafungwa na Yanga msimu huu tu. Simba wakati yupo kwenye ubora wake kabisa, anachukua vikombe baki tu baki. Yanga alikuwa anamsumbua. Yanga ana split, yani ambao manake mechi ya Simba na Yanga kucheza, Yanga anakuwa na split kuliko Simba alivyo. Yanga alikuwa mbovu, Na Simba alikuwa hana uwezo wa kumfunga manake nje ndani. Si ushaona? Kwa sasa ni kwa nini mbona wakati huo walikuwa walalamiki? Kwa sababu walikuwa wanapata vikombe. Wasimwataki hivyo. Wamwache afanye kazi yake. Pale hata akipelekwa nani, hata wamchague mtu wao, yani manake wao wanamwamini kuwa aende pale akawe mwenyekiti. Bado mambo yatakuwa ni yale yale kutokana na mfumo wao bado hujakamilika. Mfumo bado manake yani walioweka ule mfumo hawakujua, yani hawakuendana na wakati ambao saizi uliokuwepo. Kwa hiyo waache viongozi wafanye kazi yao, wasajili timu, wasajili wachezaji wazuri ili waweze manake kukompea na ligi. Ligi saizi ishacharuka. Saizi manake timu nyingi zinazokuja saizi zinasajili vizuri. Azam huyu hapo, huyo analeta kocha wazuri, anasajili wachezaji wazuri. Singida Big Stars huyu anasajili wachezaji wazuri na timu zingine kadhalika zinasajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo ligi yetu saizi ya Tanzania ishabadilika, lazima watu wakubaliane hilo. Ili uweze kupata ubingwa lazima manake uwe bora kwa 100%, sio uwe na makando makando. Kwa hiyo wao wanatakiwa waondoe kwanza makando makando kwanza wenyewe kwa wenyewe. Sasa huu mvutano unaoleta huu ndio utasababisha manake tena msimu unaokuja tena kutoka kapa.
Ha? Kwa hiyo Simba wasiendeleze mivutano manake.
Kabisa mimi nawaambia ukweli, mimi ni mzee wa kunyoosha kama unavyojua. Simba kama wataendelea na hivi kuwataki viongozi wao, wataacha kutuliza ni kuweka utulivu ili manake wafanye usajili, waangalie wapi pana mapungufu wajazie, wapi palipokuwa na shida warekebishe. Wao walete mavurugu haya, si uongozi utoke, sijui wasusie Simba Day, sijui uwanjani, sijui wasiende, sijui wafanyaje, yatakuja kuwakuta kama watalia, kama hii misimu minne jinsi ambavyo walivyolia, watalia. Sasa sio wakati, timu yao sio mbovu, timu yao ni nzuri, ni nzuri kabisa.
Rudia tena hapo unasema?
Timu yao sio mbovu, timu yao ni nzuri, ni nzuri tena nzuri kabisa. Sasa timu zimefika finali, sasa timu mbovu yani kwa sababu imekosa kikombe. Timu imefika finali kwa sababu imekosa kikombe ndio useme timu mbovu? Hapana, mimi naiona kabisa Simba ni inahitaji marekebisho machache ili kuwa bora zaidi.
Simba inahitaji marekebisho machache ili iwe timu bora zaidi. Kwa namna ambavyo unatizama, tatizo la Simba kiujumla liko wapi
Tatizo la Simba mpaka kukosa ubingwa ni ushindani tu, yani manake opportunity ambayo alikuwa naye anaonani nayo ubingwa alikuwa ni bora zaidi.
mpaka kukosa ubingwa? Umekosa kombe la shirikisho, umekosa ligi kuu.
Hilo lazima manake tuongee, alikuwa ni bora ilimzidi yani ubora tu zaidi, na kuna baadhi ambazo mechi mwenyewe Simba atajilaumu yeye mwenyewe ambazo zilizosababisha, kwa sababu ukizungumzia Yanga kwa nini amepata ubingwa utasema Simba ndo amempa ubingwa Yanga, kwa sababu kashapigwa home and away pointi 6 nzima kampa yeye Simba.
Manake Yanga ilikuwa bora zaidi kuliko Simba.
Umeshaona? Lakini ni tofauti tukichukulia kwa misimu mitatu nyuma huko, Yanga alikuwa anatangaza ubingwa na mechi 4, 5 mkononi, 3 ngapi, umeshaona? Lakini safari mpaka mechi ya mwisho imeenda kuamua ubingwa, ina maana Simba ilikuwa ni bora nayo. Umeshaona? Kwa hiyo yani mimi nataka tu niwashauri mashabiki na wanachama wa Simba, huu muda sio muda ambao wa kusema manake saizi kunyoshana vidole. Wakinyoshana vidole muda huu, usajili unaanza, mwisho wa siku watakuja wachezaji ambao wasioeleweka, baadaye ndio itakuwa balaa kabisa, watarudi tena hatua mbili nyuma. Sisi tushajifunza manake Yanga kipindi kile ya bakuli bakuli mpaka tunapata mfadhili, umeshaona mambo yalikuwa hivyo hivyo, makelele makelele yanakuwa mengi, dakika za mwisho wanakuja kina Kindoki, tunaletewa kina Chirwa, kuingia kwenye ligi huku Simba anachukua nani vikombe. Sisi hatuna timu ya kukompea. Simba inatakiwa saizi ikae itengeneze timu ambayo ya kukompea na mpinzani wake. Si ushaelewa? Sio haya malumbano, haya malumbano hayajengi, haya malumbano yanabomoa. Na kama manake yani wanataka manake kubomoka kweli, wanabomoka kweli. Utashangaa msimu ujao hata nafasi ya 5 watashika.
Ah?
Mimi nakwambia kweli. Simba ni klabu kubwa bwana. Klabu kubwa hapa Tanzania. Ina legacy yake ambayo imeweka. Kwa hiyo lazima manake mashabiki waelewe kabisa kuwa wanashabikia timu ambayo ilikuwa ni kubwa. Sio mtu unakaa tu unalopoka lopoka tu unalopoka lopoka tu mradi tu ile uende mjini.
Bwana,
Sivyo.
Ujumbe wako kwa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, unamwambia nini bwana Murtaza Mangungu?
Mimi Murtaza Mangungu nataka nimwambie tu haya makelele makelele haya ya mashabiki na wanachama wa Simba, haya simtoe kwenye reli. Yule ndo mwenyekiti ambao manake Ana historia nzuri na Simba, ndio mwenyekiti aliyofanya vizuri katika klabu ya Simba. Hakuna mwenyekiti yoyote ambaye mwenye historia nzuri kama Simba. Ameenda robo finali mara 6 sijui mfululizo, amefikisha timu finali, ndio mwenyekiti ambaye manake mwenye mafanikio.
Na wengine wanasema baadhi ya mashabiki wa Simba ni machawa wanaotetea viongozi, kwamba eti wakitetea viongozi basi wanaitwa machawa. Hili jambo nilionaje kwamba wanatumika na upande wa pili, kwa maana Young Africans wanawatumia mashabiki kutetea uongozi ambao wanadhani kwamba ni mbovu, ndio maana wanafungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Sasa kwa hiyo manake yani uchawa hapo unatokana nini? Huo ni uhalisia, hata wanaongea tu ni uhalisia. Hata hao ambao wasiomtaka huyo Mangungu wanajua kabisa kuwa Mangungu nini ambacho alichokifanya. Wakati wanaenda fainali Mangungu alikuwa yuko fresh. Kwa hiyo yani shida ya Mangungu manake kufungwa na Yanga tu. Shida ya Mangungu kupeleka timu kwa Yanga, nani kucheza na Yanga manake. Hiyo namuonea haki yake bwana, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Umeshaona? Ule ni mpira. Madrid saizi anapokea vipigo vya ngapi saizi na Barcelona? Kwa hiyo yule Madrid manake naye uongozi wake manake ni mbovu. Huo ni mpira. Lazima tukubaliane manake kuna nyakati ambazo zinafika unakuta opportunity wako anakuwa mzuri zaidi yako, anakuzidi wewe. Lazima atakufunga. Kwa hiyo saizi wao wanatakiwa waangalie namna gani Yanga kwa nini anatufunga zima nyingi?
Kwa mpinzani wako akiwa bora lazima utafungwa tu.
Utafungwa yeye. Kwa nini manake Yanga anatuwini yani manake kwa nini? Kwa sababu wewe manake hata kufungwa manake mara 5 lazima ukae ujiulize, yani Yanga anatuinia wapi? Tafuta hiyo sosi ili manake na wewe uweze kufanyaje kutoa huo uteja. Lakini sio eti manake kiongozi mwataki si yafai si ya nini. Mimi naona iko ni kichaka ambacho wanachokikimbilia ambacho hakina msingi, hakina maslahi aina yoyote, ni zaidi zaidi wanaibomoa timu yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante.